Anataka kuwa mbunge wa Kiminini. Makofi kwake. Tuko hapa na Mheshimiwa Joseph Pepela, anataka kuwa mbunge wa hapa Saboti. Tuko na Dr. Susan Nakhumicha, anataka kuwa women rep wa hapa. Tukikuja hapa mbele tuko na Mheshimiwa Obed, MCA wa Matisi. Tukikuja hapa tuko na Mheshimiwa Savula, mbunge wa Lugari. Tuko na Senator Malala, senata wa Kakamega. Na tuko na Agoi, incoming governor wa kule Vihiga. Wana Trans Nzoia mpo? Wana Trans Nzoia mpo? Mimi nataka kusema hivi, ule kijana wetu Wisdom mwenye amepata hii maugonjwa, sisi tukiwa hapa kama viongozi wa Trans Nzoia, Vikoko tuko hapa, tunaenda kuchangia sasa hivi. Halo, halo, sisi tuko hapa na viongozi wawili. Sisi tuko katika OKA. Mnajua OKA? Ford Kenya iko OKA, ANC iko OKA, Wiper iko OKA. Nikisema Ford Kenya mnasema OKA, sawa sawa? OKA means One Kenya Alliance, sawa sawa? Ford Kenya, Ford Kenya, Wiper, Wiper, ANC, ANC. Mimi niko hapa kuambia ya kwamba tutembee na Musalia Mudavadi, tutembee na Musalia Mudavadi, tutembee na Moses Wetangula, tutembee na Kalonzo Musyoka, tutembee na Gideon Moi. Hawa vijana mmoja wao ndiye anakuwa president wa Kenya. Na mimi naomba maombi yenu, mtaniombea, mnaniombea nikuwe gavana wa Trans Nzoia 2022. Basi wacha nilete mgeni Mheshimiwa Savula ambaye ni mbunge wa Lugari akuja wasalamie.
Kitale, vijana fire! Vijana fire! Hebu nione salamu za Mudavadi kwa hewa. Hebu nione salamu za Wetangula kwa hewa. Hebu nione salamu za Kalonzo kwa hewa. Kitale muko? Mimi nimekuja hapa, mimi naitwa Ayub Savula, mimi ni mjumbe jirani hapa, lakini nawania kiti ya gavana Kakamega County. Lakini niko hapa kusupport kijana mwenzangu mwenye tuliingia naye bunge 2013, Chris Wamalwa. Mtampa kura ya ugavana. Hebu nione wangapi watapatia Chris kura ya gavana. Pia leo hii niko hapa na furaha sana. Wanakitale wote mmejitokeza kwa wingi. Asanteni sana Wanakitale. Sisi hapa tuko na Mheshimiwa Wetangula kwa One Kenya Alliance. Tuko na Mheshimiwa Mudavadi kwa One Kenya Alliance. Tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa One Kenya Alliance. Tuko na Martha Karua kwa One Kenya Alliance. Tuko pia na Justin Muturi kwa One Kenya Alliance. Lakini nataka hawa Waluhya wawili washikane, watoe presidential candidate mmoja afike kwa debe. Tunaelewana? Wangapi wanataka Weta na Musalia washikane tutoe candidate mmoja? Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Wetangula, mimi ni mtoto wako. Mheshimiwa Musalia, mimi ni mtoto wako. Mheshimiwa Wetangula, una makende mawili kama Ruto. Pana ogopa bwana. Mheshimiwa Musalia, una makende mbili kama Raila. Pana ogopa. Pana ogopa. Pana ogopa. Pana ogopa. Pana ogopa. Wangapi wanasema Musalia na makende mbili? Nataka kuona nyinyi ni ndume bwana. Mambo ya kwenda kunywa na chai na Ruto riswa. Mambo ya kwenda kunywa chai na Raila riswa. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya haya, mmefurahia mheshimiwa? Wapi makofi ya Savula jameni? Basi kabla sijakaribisha mheshimiwa wa Vihiga, nataka kuambia hivi wana Trans Nzoia, sisi tukiwa hapa Trans Nzoia, hapa ni small Kenya. Sisi tuko na kabila zote hapa Trans Nzoia, na nataka kusema ya kwamba tukiwa hapa Mungu Akinijalia nikuwe gavana, kila kabila litakuwa katika serikali yangu. Mimi nikiwa gavana, kitu ya kwanza ni kutengeneza mabarabara. Kitu ya pili ni kuensure ya kwamba madawa tumalize hospitali. Mambo ya tatu ni wakulima. Wakulima wenye mko hapa lazima tuwa subsidize ili mtengeneze mazao yenu, tusikuwe tukiombaomba mabrokers wakitumalizia kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wana bodaboda hoye! Wana bodaboda hoye! Mimi nikiwa gavana, ushuru yenye iko kwa mabodaboda nimepunguza, inaenda chini kama kwa kwingine. Hiyo na mama mboga mahali yako, lazima mama mboga tumchangie ili akuwe na ajira, ayepeleke watoto shuleni. Bwana asifiwe. Kama Yesu afume. Sisi tunaombea Khaemba aende nyumbani salama salimini, achunge wajukuu yake, kwa sababu Khaemba has let us down badly. Hapo namna gani? Na mimi mwenyewe kijana barubaru, nataka nikuje nisafishe hii Trans Nzoia. Nitakayo kuwapatia servant leadership. Muendelee kuniombea, sawa sawa. Na kuna askari mwingine akikuja hapa, huyo askari mwambie atoe uniform, alibomoa biashara ya wananchi hapa, na hatujasahau. Na Kolombo yuko hapa. Wapi makofi ya Kolombo? Umesikia makofi ya Kolombo? Umesikia makofi ya Kolombo? Basi sisi tutatembea pamoja. Mheshimiwa Agoi, nataka kupatia Mheshimiwa Agoi, incoming governor wa Vihiga County. Sawa sawa, tuendelee kutuombea. Asanteni sana na Mungu amani awabariki.
Haya, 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 watu wa kule Trans Nzoia, hamjambo? Murembe, murembe vya murembe te. Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Alfred Agoi, mimi ni mbunge wa Sabatia, Vihiga County. Mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi na nimeshukuru sana, mmekuja kwa wingi sana kukaribisha watoto wenyu, viongozi wenyu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wenye wako vinara katika chama cha One Kenya Alliance OKA. Sisi tuko tayari kuleta President of Republic of Kenya hapa Western Province. Unajua vizuri safari ya kwenda State House ilianza na Michael Kijana Wamalwa mwaka 2002. Michael alianzia safari ya Grand March to State House, na kwa bahati mbaya Mungu akamchukua, na sasa miaka 20 baadaye tumechukua kazi hiyo, tumepatia Musalia Mudavadi na Moses Wetangula watufikishe State House. Kwa hiyo mimi naomba tukae na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi na sisi tutapata uongozi katika One Kenya Alliance. Mungu awabariki.
1 2. Haya, Kitale oye! Hebu nione salamu za Musalia na Weta. Mimi ndio Senator Cleophas Malala, seneta wa Kakamega. Kabla tuseme chochote, kwa sababu mimi ni kijana kama nyinyi na mimi ni mchezaji kama huyu Wisdom. Kabla tuseme chochote, nitapatia wakubwa wangu nafasi waseme jambo, ndio mkutano itulie, Waluhya wasikie maneno yetu kama tumetulia. Ama ni vibaya? Sasa Mheshimiwa Musalia na Weta wako na jambo la kusema, watasema, alafu mimi nitaalika Obed awasalamie, alafu tusonge mbele. About Wisdom.
Kitale oye! Ford Kenya! Kwa niaba ya OKA, sisi tukiwa wana OKA, na tunataka mtuelewe sawasawa, na tunataka mtusikize. Sisi si wageni hapa, sisi ni baba zenu, na huyu ni mtoto wetu. Hata akienda India, sisi tutampeleka. Kama wanaoka, mimi na ndugu yangu Musalia tutasaidia Wisdom shilingi 500,000. Sawa sawa. Na sasa mnyamaze, msikize. Please don't condition us. We are going to bring you the money. What's wrong with you? We kijana, tumewaambia huyu kijana wa Ford Kenya, huyu ni mtoto yangu na yako kwa timu ya Wisdom. Huyu Obedi yako kwa timu ya Wisdom. Huyu Chris yako kwa timu ya Wisdom. Tutawaletea shilingi 500,000. Sawa sawa, sawa sawa. Weka mabango chini sasa, weka mabango chini sasa.
Haya, sasa ningependa kijana anaitwa Obed awasalamie.
Haya, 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 Kitale oye! Kitale oye! Kitale oye! Wetaria Salia Tialala, asanteni sana. Mimi jina langu ni Obed Mwale Mahanga na mimi ndio MCA wa Matisi Ward. Na siku hii ya leo tumewakaribisha vigogo wetu, tumemkaribisha Weta na tumemkaribisha Musalia. Na sisi tunasema hivi, hata sisi Waluhya ni watu wa kawaida. Kama ni kichwa tuko nayo moja, kama ni macho tuko nayo mbili, kama ni kifua tuko nayo moja, kama ni makangale tuko na mbili. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Na raundi hii tunasema hivi, viongozi wetu wa OKA, mimi naomba kwa niaba ya vijana ya kwamba kufikia Januari mtupatie flag bearer. Kama hamtatupatia, mimi kama kiongozi wa vijana nitatangaza Musalia Mudavadi kama kinara wa OKA. Jambo la mwisho, sisi vijana tunasema hivi, ni heri siku moja kama umesimama kwa miguu zako kuliko siku 1000 kama umepiga magoti. Ni heri siku moja kama uko huru kuliko siku 1000 kama uko mfungwa. Na mimi nimeambiwa na vinara ya kwamba hiyo pesa ambayo inakuja kwa Wisdom watanipatia niwaletee. Na kama wametoa shilingi 500,000, mimi naongeza shilingi 20,000 ya kutoa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Kitale fire! Kitale oye! Mimi nina swali moja tu ya kuwauliza. Mnajua vizuri sana huyu Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuja hapa Kitale in 2017 wakawauzia kitu inaitwa NASA. Mnakumbuka? Kwanza huyu Mudavadi ndio alikuwa anasema NASA hao, NASA hao, lakini vile walifika kule mbele hao ndio wakanaswa. Ukweli ama uongo? Na vile tulikuwa kule katika NASA, mimi nataka kuwakumbusha mandugu zangu, huyu Mheshimiwa Wetangula alitolewa kwa kiti yake ya minority leader. Mimi kama Malala nilikuwa deputy minority leader, nilitolewa. Huyu Chris Wamalwa alikuwa chief whip, alitolewa. Na wale majamaa walitoa, hao majamaa ni wale majamaa wa chungwa, wakasema kwamba hawahitaji kura yetu, ati sisi kama mkoa wa Magharibi, ati viongozi wetu ni waoga. Walisema kwamba Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta hawakwenda kuapisha baba Uhuru Park. Sasa sisi tumesema in 2022 tunataka tuonyeshe huyu Musalia ataapishwa State House na sio Uhuru Park vile walikuwa wanasema.
Na sisi tumekubaliana jambo moja, kwamba tunaenda kuunga mkono kiongozi mmoja wa One Kenya Alliance. Kama ni Kalonzo tutasema ni sawa, kama ni Gideon Moi tutasema ni sawa, kama ni Weta tutasema ni sawa, kama ni Mudavadi tutasema ni sawa. But we want to tell our principals kwamba mzungu alisema you cannot do the same thing the same way and expect a different results. In 2007 tulisimama na Raila Amolo Odinga. In 2013 tulipigia Raila Amolo Odinga kura. In 2017 tulipigia Raila Amolo Odinga. Bwana, hatuwezi piga tena 2022 hiyo kura hivyo. Haiwezekani bana. Na sisi kama vijana tumesema Weta, Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, kama mtapeleka hao watu wa mkoa wa Magharibi kwa Raila tena, hata sisi tutawaacha kwa mataa, twende barabara ingine. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Hapa Trans Nzoia, hapa ndio kaburi ya Masinde Muliro iko, hapa ndio kaburi ya George Captain iko, hapa ndio kaburi ya Shikuku iko. You will be embarrassing the Luhya nation, Weta. Musalia, you will be embarrassing us kama hamtafika kwa debe. Tunataka, na mimi nawaambia Mheshimiwa Musalia, msiogope kuanguka kura. Raila ndio ametufundisha kwamba sio lazima upite kura ndio uingie kwa serikali. In 1997, ukweli ama uongo? Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nitoboe nisitoboe? In 1997 Raila alisimama kura, alianguka. Aliingia kwa serikali ya Moi ama kuingia? In 2002 Raila hakusimama kura, aliingia kwa serikali ya Kibaki hakuingia. In 2007 Raila alianguka kura, alipata mkate nusu ama kupata? In 2013 and 2017 Raila alianguka kura, ameingia kwa serikali ya Uhuru ama hajaingia? Pia nyinyi msiogope, simameni bana. Tutaanguka, lakini hata kama ni kuanguka, tuanguke na heshima. This time round mpaka Mluhya aheshimike, mpaka tuheshimike. Ukweli ama uongo? Ati walikuja hapa Kitale, ati wanasema tena tupige kura kwa huyo jamaa. Mtakubali kweli? Mimi nimekuja kuongea na vijana wangu wenzangu bana. Vijana munisikie, sisi tumesema sisi hatupangwingwi. Mnajua hiyo wimbo? Sisi hatufanyingi nini? Hatupangwingwi. Bas, tunaambia hao majamaa wengine sisi hatufanyi nini? Hatupangwingwi. Sisi tumeamua. Mheshimiwa Musalia, tunakuamini. You are our soldier. Shika kamba. Sisi tuko na numbers. Hao watu wote wakikupigia kura, wale majamaa watakupata wapi bana? So mimi sitaki kusema mengi, ni kuwaomba tu. Sisi vijana ndio majeshi, si ndio? Nimeona kuna mama pale nyuma anaitwa mama nani? Susan. Umesema mama nani? Chris. Umesema tupatie mama gani? Kuna mama pale anatafuta kiti cha woman representative, wacha awe mkono. Asante sana. Na sisi, mimi kama seneta wa kaunti ya Kakamega ninaongoza shilingi 50,000 kwa bill hapa, ninapatia huyu MCA wenyu 50,000, si ndio? Wisdom mpaka apone. Sasa ningependa kuchukua fursa hii, nataka watu wa Nairobi, watu wa Central wasikie mkishangilia the fifth president of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Hebu nijue kama mnanisikia. Nafula, mnatusikia? Haya. Kwanza ningependa huyo kijana ambaye ana bango la Wisdom aje asimame hapo. No, no, just listen. Listen. Weka hii ilenge pale. Hizo ni kamera. All right? Munisikize kabisa. Munisikize. Kwa sababu tayari Weta amesema, si ndio? Na Malala amesema, na Obed amesema, na Kristo Male anasema ataongeza. Lakini sikizeni. Sikizeni. Nataka tufanye hivi. Kwa niaba ya Wisdom, mimi nashika bango hili na nataka TV zote zionyeshe, so that we are making a national appeal. National appeal ili Wisdom apate usaidizi, sio kutoka tu kwa sisi, lakini kwa Wakenya wengine, ili apone na atibiwe na arudi kucheza mpira bila alikuwa akicheza. So as we stand here, tafadhali, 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 we are making a national appeal. We want it to be taken seriously. We want it to be taken seriously. And I, Musalia Mudavadi, standing with Moses Wetangula and other leaders on behalf of the family of Wisdom, I'm appealing to all Kenyans of goodwill that let us raise, even if it means 10 shillings or 50 shillings or 100 shillings, please look at the pay bill number so that we can help Wisdom to get his treatment. Thank you. So help Wisdom and may God guide him as he heals. Asante. Sasa nataka tukubali hivi. Kusema ukweli, mimi nataka niongee juu ya afya katika Kenya hii. Tumekuja hapa, tulikuwa kwa mambo yetu ya siasa, lakini the biggest political statement that has been made has been made by Wisdom. He has made a statement ya sisi kujua kwamba ikiwa tusipochunga na tusipokuwa na viongozi thabiti, matibabu ya Wakenya iko kwa hali ya hatari. Kwa hivyo message kubwa ambayo tunataka tutoe hapa ni kwamba tunataka serikali ambayo itahakikisha hakuna ufisadi, pesa za KEMSA haziibwi, pesa za hospitali haziibwi, pesa ambazo zinatakikana ziende kwa hospitali ziende, ili wale wanaumia kama Wisdom na wengine wasiwe na shida ya kupata matibabu na kupelekwa nje, tuwe na uwezo wa kutibu saratani hapa. Hiyo ndio message kubwa, na mimi nataka niwaambie, mimi ma DVD, mimi najua kwamba ufisadi unatunyonga. Rais Uhuru Kenyatta alisema kuna majambazi na wakora kwa serikali wanapora bilioni 2 kila siku. Na mimi nataka niseme, tukiziba hizi shimo na tufukuze hawa majambazi, mimi nawaambia vijana wengi, dada zetu kama Wisdom watapata nafasi ya kutibiwa katika Kenya hii.
Kwa Kiluhya wanasema sibaruma sinuma, kile kinamuuma na mimi kinaniuma. Tunaelewana? Mimi najua shida ya ugonjwa wa saratani. Very expensive and a silent killer. Kwa hivyo sisi hapa kama wanaoka, ajenda yetu moja ni kwamba we want good health services for the people of Kenya. This is what we want. We want NHIF. Kila mtu apate nafasi ya kutibiwa nawe na NHIF, alipe shida zile ndogo ndogo. Kwa hivyo mimi nawaambia 2022 Mungu hakuweka matope kwa kichwa yetu. Mungu aliweka ubongo, tutumie huo ubongo. Kwa hivyo wewe kama unajua kupiga kura na umehitimu kupiga kura na unajua mtu ni mkora, unajua mtu ni mfisadi, unajua mtu ni mchawi, mbona unampigia kura? Tunaelewana? Kwa hivyo sisi wenyewe tusijiweke kwa mtego. Na mimi nimeambia watu, Kenya ina shida ya uchumi. Kuna shida zaidi, vijana hawana ajira. Hapo ndio tunataka tulenge. Heshima ya kijana ni kuweka pesa mfukoni na kulisha mke wake na kulisha watoto wake. Hiyo ndio heshima. Kwa hivyo tunataka viongozi ambao wataaminika. Na mimi nataka nikuulize, ukiangalia hawa wanasiasa, utazame nyuso zao, muanze kuangalia nani ataaminika. Ni nani kwa hawa viongozi wa kisiasa mkikaa nao kwa dakika 5, uko naye kwa kinywaji, mnakunywa kahawa na uko na mke wako, na unasema nataka niende kujisaidia, urudi na ujue kwamba huyu jamaa hakutongoza huyo mke wako. Ni nani unaweza amini? Ni nani utaamini? Ni nani utaamini?
Sita
Ni nani utaamini? Kwa hivyo Kenya ni lazima ipate viongozi waaminifu. Sisi tunataka reli ile Uhuru ametengeneza kutoka Nairobi kufufua ile ya Nanyuki. Tunataka serikali ifufue reli ya kutoka Eldoret kufika Kitale, ili pia hapa wakulima wetu wapeleke mazao Nairobi kwa bei ambayo inayofaa. Haya ndio tunataka katika Kenya hii. Kwa hivyo mimi nawaambia mtuangalie vizuri, mtuangalie vizuri. We want to win. Mimi natafuta kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi nataka usaidizi wenu, nataka maombi yenu, nataka kura yenu, nataka mawazo yenu ili Kenya ifaulu. Kwa hivyo mimi nikimalizia nasema what we have promised we shall give. They normally say, promise what you can deliver and deliver what you promise. We have promised to assist Wisdom. We shall deliver. God bless you all. God bless Kitale. Na Oka iwe mbele, ANC iwe mbele, na mimi najua tutapata ushindi 2022. God bless you all. Asante sana.
niko njaa hata siwezi karanga, wewe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Haya, asante. Sawa sawa, sawa sawa, asante sana, asante vijana. Tumetoa national appeal. Haya, sawa sawa vijana, tumetoa national appeal. Vijana, tafadhali, vile ndugu yangu Musalia ametoa national appeal, nataka kuongeza ifuatayo. Redio yangu na TV inaitwa Nyota FM na Nyota TV itafungua line ya communication ya appeal bure, kutangaza kila siku kwamba Wisdom anahitaji usaidizi, Na kutoa paybill number, sawa sawa. Ya pili, sawa sawa. Ya pili, tutazungumza na ndugu yetu Gideon Moi ambaye ndiye anamiliki radio ya TV ya KTN. Pia tufungue tangazo kwa hiyo TV kila siku, tuweke paybill number, Wakenya wote kutoka kila mahali wasikize. Jambo la tatu, kwa mambo ya Wisdom, tunajua kuna timu hapa Kenya ambayo inasaidia watu wanaougua ugonjwa wa saratani. Wamesaidia watu wengi. Musalia na mimi tutaongea na Kenya Cancer Center ambayo ina international connections. I'm sure tukipeleka Wisdom matibabu, madaktari watamtibu, Mungu atamponya. So tumwamini Mungu. Daktari atakudunga sindano, lakini Mungu ndiye anakuponya. Nyinyi vijana wacha kupigana. Sasa msikize maneno yangu. Hapa Kitale, bandu befwe, oluno lwolusiba lwefwe, oluno lwolusiba lwefwe, nemubolanga khase na khase, ekwena ye mulusiba, sokikhwesa wakipenje tawe. Ekwena iyikinanga lusiba, malena niyo lusiba lwefwe, babandi becha ne babira. Lakini sisi tukija hapa tunakuja nyumbani. Sisi hapana wapita njia, we are at home. Tukitoka hapa kama ni busa tunaenda kunywa pamoja. Tukitoka hapa kama ni mrenda tunaenda kula pamoja, si ndio? Wengine wanakuja wanasema, wanaruka ndege wanaenda. But this is our home. Ikiwa nyumbani kwetu, nataka kuwaomba, kama tunataka kuongoza nchi hii, lazima tutengeneze urafiki. Lazima tutengeneze urafiki. Leo tumetembea na Kalonzo Musyoka, na nataka kuomba vijana wetu. Kalonzo amekimbia kuchukua ndege. Kwa sababu gani? Tumefika pale Matisi na heshima ikapunguka. Tunataka kuwaomba, mkitaka tukaribishwe Ukambani, mkitaka tukaribishwe Ujaluoni, mkitaka tukaribishwe Ukikuyuni, mkitaka tukaribishwe Bwani, kwa Wakisii, kila mahali tuwape heshima, tujiheshimu ndio watuheshimu. Tusipofanya hivyo, tutafikiri tumeshinda na kule nje watu wanatuchenga. Lakini tumetembea Kenya mzima, Kenya mzima watu wanataka mtu wa Mlembe, kwa sababu mtu wa Mlembe si mchoyo, mtu wa Mlembe hapigani na watu, mtu wa Mlembe hatukani watu, mtu wa Mlembe anakaa na kila mtu. Wakati Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, Muliro ndiye alikuwa nguzo yake. Mzee Moi amekuja amekaa na Mwangale. Kibaki amekuja, bila mimi Raila angemnyang'anya kiti. Mnajua hivyo, si mnajua? Nani alileta Kofi Annan Kenya? Nani alileta Mama Machel? Nani alileta John Kufuor? Nani alileta Jakaya Kikwete? Tukakaa Serena na Musalia, tukaleta amani Kenya. Sisi ni watu ya Mlembe, na Mlembe yetu ndiye itaponya Kenya. Ndio mnaona hapa Trans Nzoia tunakaa na jamii zote, hakuna jamii sio hapa. Mkikuyu ako nyumbani, Mturukana ako nyumbani, Mkamba ako nyumbani, Mkalenjin ako nyumbani, Mluhya ako nyumbani. This is the face of Kenya. Kwa hivyo tunawaomba kila mtu achukue kura yake, ajitayarishe, kila mtu ajipange. Msipojipanga mtapangwa. Na hapa Trans Nzoia tunawaomba, tuko na kijana yetu Chris Wamalwa, yeye anasimama ugavana wa Trans Nzoia. Tuko na Susan Nakhumicha pale, Tuko na bwana Olendiema. Olendiema yuko wapi? Henry Olendiema ako mbali sana. Nikimalizia, vandu befwe balisye mwenywe oroba musanese wichuba ta, efwe nibo benywe. Oo Martin Shikuku kabola ali nonyola wandaye napana nokundi upoyo akwenye wareba okanjile kariena. Mulakhola murio murie muloko.
Twende kazi.
Haya, sikiza. Unajua huyu Wisdom nimeambia pia alizaliwa kwa point kama mimi. Watu wametukana.